Mwanzo acheni cheke da napopenda maneno, yani leo ningelala bila kumpa Baby Elephant dozi yake, naona ningeumwa na mwili. Naona hicho kijivideo chake akizungumza akisema mambo ya social media, vijana mtumie sijui social media vizuri, mkishikwa munaanza kulia. Nani alikwambia watu walia? Watu walizwe na nini? Kwani watu waanza kushikwa leo? Alianza Raila kushikwa akafungwa miaka 9 ya kututishia sisi na kushikwa. Social media is our second home. Hapa tutakupaka. Tutakupaka. Ungetuweza naona ungetujengea jela yako. Badala ya kujenga GBV Center ungetujengea sisi police station. Ukamweka na OCS wako, ukajenga koti yako, ukamtafuta na jaji wako, ukamweka na prosecutor wako, lakini Mungu hajajalia. Sasa kaa utulie, Kenya ina wenyewe. Kuna wananchi na wenye nchi. Ungelikuwa wewe ni mwenye nchi, tungekoma. Wewe ni mwananchi tu kama mimi. Nataka pia kukwambia science in politics. Naona your thinking capacity is very low. Ukizungumza unasema nilimshinda Badi Jomvu, nilimshinda Mishi Mboko na kura Likoni. Competition ya siasa huwa iko kwa MCAs na MP. Hapo ndo utapata hata wabunge independent wanne watano. MCAs utapata independent wanne watano, vyama ni vingi, kila mtu ajipigania kivyake. Tukija kwa county level, huwa vyama ni vingapi? Viwili. Hivi viwili. Tukienda siasa ya 2017, chama ambacho kilikuwa chawika sana ilikuwa ni Jubilee na ODM. 2022 chama ambacho kiliwika sana ni ODM na UDA. Sasa mtu yoyote ambaye anaenda kupigia mbunge independent, MCA wake independent, huku juu hana choice, ni kupigia gavana wa Jubilee ama ODM, wa UDA ama ODM, women rep wa UDA ama ODM, seneta wa UDA ama ODM. That's why utapata katika county level viongozi wa county wako na kura nyingi kushinda yule mbunge ambaye yuko sub county. Sasa jizuzu wewe, jizuzu lisilojielewa. Yaani ninakuja kujua akili yako haina akili, sijui akili jamaa mimi hata sijui akili, sijui ni mkorogo ndio unaingia kwa bongo. Saa ingine nakutafuta hata sikupati. Natamani hata nikutingishe leo bongo lishikane na damu. Yaani una uzuzu wa kuzaliwa nao. Kando na kuwa hata sijui nikwambie maneno gani. Saa ingine nakutafutia maneno yananiisha. Sasa next time before you speak, have facts. Na county level viongozi hupita na kura nyingi, hiyo haijaanza leo. Huwezi kufananisha na siasa za mbunge na MCA. Huwa wajigamba, wajigamba una nini? Una nini wewe? Wataataa mimi hata sikuelewi. In fact, toka nimeanza kukuchamba, the followers that I'm getting, the phones that I'm receiving, people are fed up with you. Ilikuambia siasa ya Mombasa ni ngumu na ni rahisi, bora ujue kuistudy. Lakini wewe kwako umeifanya ngumu kwa sababu ya nini? Kwanza kutapatapa, you are a leader, huna msimamo. Pili, fitina, lisilokuhusu pia lazima ulivalie njuga. Tatu, kuweka uadui na kila mtu, kujifanya wewe zaingia social media hata ukajibizana na watu. Wewe nilikuwa natamani siku moja niwe group moja na wewe alafu unitaga ama unijibu. Wewe ningekuinua juu nikupiganishe na dari kungekuregesha chini hivi. Ah, kuf dead. Nawe wajua huo wanihepa, uko zile group ambazo siko. Siku moja ingia group ambao mimi niko, alafu ni tag. Nijibu uone. Utajuta kuzaliwa. Hewe. Watezi hao wengine lakini sio mimi. Hamza ile alikuosha ni mtoto. Unajua ni mtoto wa kiume alikuwa akikuosha kimpango. Mimi nakuosha nikuchambe. Nikuchambe mpaka nikubakishe uchi. Sasa Mombasa sisi tushajielewa, tushajijua. Defenders pia huna. Watu wanchoka. Haya basi yule Saidi pia mlemavu wa Likoni, ukamwambia mtoto wako akiingia kazini utakuwa wamlipa, hujaimpa hata sumni. Dhulma mpaka kwa walemavu, mpaka kwa mlemavu wewe ni mja wa laana. Laana ndo inakusumbua. Ikiwa sio laana, basi ni dhulma unazodhulumu watu ndo zinazokuandama. Wewe hauko sawa, hauko sawa kabisa. Yaani hakuna Hakuna jambo lako zuri utalifanya likose kuwa na jina la kudhulumu mtu. Si renti, wahama nyumba za watu bila kulipa renti. Si agency ulipokuwa mpaka pasipoti za watu wengine hujawahi hapa mpaka leo. Mimi mwenyewe una pasipoti ya msichana mpaka leo nilidai nikachoka. Yaani hauna jemo kalifanya mtu akakupigia makofi, you are a good woman. No. Devil, evil, Satan. Lazima jambo lako liwe na ushetani shetani ndani, dhulma dhulma. Hupatii mtu hata haki yake. Yule mlemavu una haya wewe, mtoto watu alikuwa akija ofisini kumpata shilingi jamani, tuwate sisi tulitoka kwako, angalau waona twa shine, twang'ara, sura za tabasamu. Waliokokuwa kwa mparara hawana amani, shati zenyewe pia zimparara. Nguo hawana, hawajulikani nguo za event, wengine wavaa madasta wakija katika event. We, acha sisi tutambe, acheni sisi tutambe, tulitoka kwa madhila. Alafu siku hizi pia nakuona fashion una maskini warudia rudia nguo, pesa kuf dead. Sponsor alikwenda, sponsor alikwenda jamani, nguo pia warudia. Shakuwa tabu. Tukutane 2027, lakini kabla ya 2027 hii social media ndo nitakuosha nayo. Utasema mpaka ukuweke kwa bado hujasema, utasema. Na kila ukisema mimi naja kukujibu. Ndio ujue nini nikuchoka. Kila ukisema naja kukujibu. Shetani wewe.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.